Leo ndio tunafanya kitendo chetu cha imani, ambapo kutumia maji tumejifunza kwamba roho hazisamei mpaka kuwe na nini? Na damu. Sasa kuna madeni ambayo una maadui wa kurithi ambao hawa ni wa roho ndo zinatembea. Ushangaa mjomba anakuchukia au kuna kabila fulani linachukia kabila fulani, sio tu kwa sababu walikosana, walitendeana ubaya. Roho zimetembea kutoka kwa bababu kwa hivi tu. Ukuta mtu anatembea hajui huyu kabila gani, lakini ashajiona na mbona kama simpendi huyu, baadaye kuja kujua ni kabila fulani, ndio ujue ni roho. Ndio hatupatanaje na hili kabila, ndio unagundua. Kwa sasa tutakachokifanya, ardhi hii ya kanisani tulishaiombea. Watu walikuwa hapo usiku wameomba, ndio?
Yes.
Ardhi hii sasa hivi ni zaidi ya dishi ningekuwekea ukingi. Kwa hiyo tunachokiosha mguu wako, maji yanamwagika hapo. Ndio maana nimetaka mkae huko. Hamna kitu kinakinga. Sawa? Kwa hiyo naomba kwanza hii carpet lifunguliwe kidogo, sababu hili ndio linatakiwa lisishike maji. Lakini hili halina shida. Yes, thank you. Hallelujah.
Amen.
Thank you so much. Hapo hapo natosha. Kwa hiyo nitapokuwa naosha maji kwa maji yako mwenyewe, maji uliyoyashika tumeyatamkia, yatakuwa ishara. Kila eneo ambalo adui alikuwa anahesabia hatua zako, ulipotaka kukanyaga kama Ibrahimu alivyoandikiwa, wakasema hautapata urithi huu kwa sababu mguu hautoshi. Leo ukatoshe kwa jina la Yesu. Leo ukatoshe kwa jina la Yesu. Kila neno tutalolikiri hapo, usitie shaka. Sawa? Usilitilie shaka. Haijalishi ukitoka hapo unaona natembea mguu siendi, nimepanda hilo gari ambalo naliamini nitapata. Usitie shaka. Kuna mtu alikuwa na miaka zaidi ya 80 akaambiwa utapata mtoto, akacheka, akaambia wewe usicheke. Neno la Mungu likija limekuja.
Amen.
Neno langu nikwambie, nimekuambia kama nabii. Hiyo limekuja, limekuja, itakuwa tu.
Amen.
Tembea katika hilo neno kwa jina la Yesu. Kwa wakati naomba kijito cha utakaso, naendelea kuimba. Taanza na hawa, akimaliza tuna replace kuja mstari mwingine, tunaendelea. Na wewe ulio online tunapofanya utakuwa unaendelea kufanya, sababu tunajua utaona hili zoezi. Hallelujah.
Amen.
Thank you Jesus. Amen. Sasa hallelujah. Sasa unaweza kusema kilichopo ni hiki. Mungu atashughulika na eneo lako la nyumba, akupe nguvu ya kumiliki nyumba yako. Kama nilivyoanza kukwambia. Kwa sababu shetani anataka usimiliki. Kwa ninapokuosha miguu kwa jina la Yesu, nyumba yako utaijenga na utakaa. Biblia inasema kuna watu ambao Mungu alitamkia, anasema nyumba yako utajenga watakaa wengine. Ila wewe sasa hivi natamka ukijenga, nikisema kujenga nyumba naongelea familia. Siongelee kujenga nyumba ya mawe. Nyumba utayojenga utakaa wewe.
Amen.
Kwa sababu sasa hivi ndio ombi lako kwa Mungu kwamba mwenza wako mfike sehemu muelewane ili mjenge nyumba, si ndio? Sawa sawa. Na hilo ndio ombi ambalo unaniambia mtu wa Mungu niombee hapo, si ndio? Sasa leo kama nabii ninatamka, ikiwa huyu ndiye, hapo nirudie vizuri. Sawa?
Amen.
Ikiwa huyu ndiye, sababu sitaki kukutia tu moyo. Ikiwa huyu ndiye ninapozungumza sasa hivi, mahusiano yenu yanaenda kuona suluhu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mahusiano yenu yanaenda kuona suluhu kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Na mtoto wako pia ni wa kiume. Anaitwa nani? Anaitwa kwa Vincent. Naongea na Vincent huko aliko. Kupitia leo utajenga nyumba ya mwanao Vincent, na huyu mwanamke kama ni wa kwako, kwa sababu ni wa muda, sio? Kama ni wa kwako nyumba itasimama, kama sio utapata aliye sahihi. Sawa? Kwa leo wewe upate nguvu ya kumiliki, kama sio wako atapotea. Kwa hiyo usiruhusu maumivu moyoni. Unaweza ukaketi. Alafu unanyosha mguu wako mmoja. Sasa naomba mmoja aje awe ananishikia hii mic. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alo hai, ninatamka kama nabii wako. Ninatamka kama nabii wako kwa jina la Yesu. Kama ninavyomwagia haya maji katika jina la Yesu Kristo, kila kitu ambacho kwenye maisha yake kilitamkwa, deni ambalo lilikuwepo kwa makosa aliyofanya hata ndugu zake, yeye mwenyewe bila kujua, in the mighty name of Jesus, ninafuta hilo deni kwa jina la Yesu. Ninafuta hilo deni kwa jina la Yesu. Ninafuta hilo deni kwa jina la Yesu. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Ninakemea kila hatua ambazo zilikuwa zinashindwa kupigwa na miguu hii. Mguu ukatoshe kwenye muujiza wake, ukatoshe kwenye ulisi wake kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Thank you Lord Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Rahma. Ni Rehema, Rahma. Rehema. Rehema kwa jina la Yesu. Hilo jina Rehema kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya uhai wako. Ninaomba kwa ajili ya ulinzi, kwa sababu wapo watu wanakufuatilia ndio wanakufarakanisha na huyu mtu. Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, ikiwa Mungu amekusudia nyumba hii ijengwe na huyu, kuanzia sasa ninamfarakanisha na watu ambao wanavuruga maisha yake. Watu ambao wanavuruga maisha yake, in the mighty name of Jesus. It is well.
Amen.
Kunywa maji. Pigie makofi. Hallelujah. Mnaendelea kuimba huku watu, nikimaliza mnaendelea kuimba. Kijito.
Kijito cha utakaso.
Amen. Tunashughulika na eneo la nini? La uchumi. Ndio. Tunashughulika na eneo la uchumi. Shetani anajitahidi sana kupigana na maisha yake kwenye eneo la uchumi. Lakini huyu anatakiwa awe wa kwanza, hata kama hichi kitu ambacho tunafanya inawezekana nyuma aoni mtu aliyefanya kama hichi au aliyefanya katika kiwango ambacho mimi namwambia kama nabii atakifanya. Lakini leo tunavyomwosha miguu, kila unapoenda kukanyaga katika shughuli zako za mikono, ukamiliki kwa jina la Yesu. Miguu yako ikachukua umiliki kwa jina la Yesu. Miguu yake ikachukua umiliki kwa jina la Yesu.
Amen.
Sababu hata kama kuna mtu kwenye kazi yako ambaye anatumika kuwa pingamizi, anatumika kuwa kukupa wakati mgumu, anakufanya kazi iwe nzito, leo baada ya kukuosha miguu hii kwa jina la Yesu, ukatembea na kibali cha kimungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Pigie Bwana makofi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninapomwosha miguu hii, chochote ambacho Mungu shetani alikuwa amekitamka kwenye maisha yake, kama kuna roho yoyote ya kushindwa, roho ya kukataliwa, deni la aina yoyote, in the mighty name of Jesus, ikamwachilie kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus, ikamwachilie katika jina la Yesu Kristo, ikamwachilie, ikamwachilie. Ninafuta roho yoyote, kila aina ya madeni ninaifuta kwa jina la Yesu. Wewe sio wa kudaiwa kila siku. Kuanzia leo hayo madeni yanashindwa kukufuatilia. Utamaliza kwa jina la Yesu kwa ushindi. In the mighty name of Jesus. Thank you Lord Jesus. Kila utakapokanyaga, roho ya kibali kaambatane na wewe katika jina la Yesu. Mwaka huu ukafunge ukiwa umepiga hatua kubwa ya kimaisha. The mighty name of Jesus. Amen. Piga Bwana makofi.
Amen.
Wewe usichoke. Unakunywa kunywa hivi kwa imani. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Nilishazungumza na wewe kuhusu maisha yako. Nikazungumza juu ya vile ambavyo familia yako kuna roho ambayo inataka muwe mnazaa nje ya ndoa, na mkizaa tu nje ya ndoa, pata mtoto nje ya ndoa, basi ndoa inapotea, inapeperuka. Kakuuliza kuhusu kaka wa kwanza, akasema kweli hamna ndoa kuelezea kwamba tuliiona ndoa, yeah, official. Wa pili the same case, na ni watu wazima. Na wewe tena uko kwenye mstari huu. Dada
Dada pia ameolewa, lakini alipata mimba akiwa form 4.
sawa sawa, ilitokea changamoto akiwa form 4 akawa amepata mtoto. Saizi kuna ndoa.
Anaishi na mume wake.
Okay. Kwa unaona kwamba hichi ni kitu ambacho tunataka tushughulike nacho wapi leo. Na kuna dhamiri ambayo umesema umemwekea Mungu katika utumishi kwamba Mungu, hili nikifanya, ukifanya nitafanya hivi. Sasa leo nataka nikwambie kitu kimoja. Utafanya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Kwa sababu dhamiri uliokuwa umeweka ukisema Mungu akinifanyia hivi nitafanya hivi. Leo Mungu anaenda kuitimiza kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu anaenda kuitimiza kwa jina la Yesu. Usiwe miongoni mwa watu ambao wana kila siku ni wakupungukiwa. Kila siku huna. Kila siku unakuwa huna. Sina daka pia sauti. Yes. Kwa jina la Yesu, naenda kuosha hii miguu. Ninafuta maneno kikao kilichokaliwa upande wa kiroho. Chochote ambacho baba alikaa mahali ya kujua kumbe aliuza, aliweka deni kwenye uzao wake watoto wake wa kiume. Akajikuta nao anatembea humo. Leo hilo deni unaenda kulipia kwa jina la Yesu. Chukua nafasi yako.
Kijito.
Baba, katika jina la Yesu, ninapomosha miguu hii, akamiliki kwa jina la Yesu. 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 Miliki kwa jina la Yesu. Tia nguvu miguu. Kila ugonjwa wa mifupa, Chia kwa jina la Yesu. Afya ikae na yeye. The mighty name of Jesus. Nyumba yake itasimama. Atakapokuwa ameingia kwenye nyumba yake atasimama katika jina la Yesu. Nakataa roho ambayo inamvalisha sura tofauti. Watu wanamtafsiri tofauti. Wengine wanatafuta neno la dharau. Wanasema ni mtu wa dharau. Kwa jina la Yesu nafuta hiyo utambulisho. Nafuta huo utambulisho. Akae na sifa njema kwa jina la Yesu. Kibali katika jina la Yesu Kristo. Mighty name of Jesus. Thank you, Lord Jesus.
Kijito.
Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa sababu Bwana ulimuita kwa ajili ya kazi hii. Leo kila aina ya mafarakano ambayo yametembea na yeye kwa umbali mrefu, mengine anashindwa kujua yanaanzaje na yanaishaje, mengine anashindwa kujua kwa nini anafuatana na naye, anapoenda kwa nia njema, anapoenda kwa nia ya kutumikia, inafuatana naye. Leo namtenganisha na kila aina ya mafarakano. Huduma ambayo Mungu umempa kwenye mikono yake ikawa huduma inayovuta watu wa kila aina, ikawa huduma ambayo inabariki watu wa kila aina, isiwe na matabaka, isiwe ya kuchagua. The mighty name of Jesus. Na yule ambaye ataambatana naye hata katika nyumba yake na ndoa yake, Bwana akaje, kwa sababu Mungu umebadilisha maisha yake katika jina la Yesu. Hakuna msaliti ataingia kwake katika jina la Yesu. Amen. Thank you, Lord Jesus. Endelea kwa Baba, asante kwa ajili yake. Asante kwa ajili ya Azania. The mighty name of Jesus. Miguu yake ninavyoenda kuiosha Bwana katika jina la Yesu. Unaweza kuweka tu chini. Kwa jina la Yesu, kibali kikambatane naye. Kila ambaye atakutana naye akauponye moyo wake. Asiachane na mtu ambaye anasema analalamika. Asiwe na mtu ambaye anasema niliumia. Huduma yake ikaponye wengi, ikainue wengi, ikaponye wengi, ikainue wengi, na atakaowainua wakamuinue na yeye. Katika jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Bwana kainue watu kwenye maisha yake ambao watamkumbuka. Watu kwenye maisha yake ambao watamfuata na kusema tutaambatana na wewe. Tutaambatana na in the mighty name of Jesus. Nguvu ya kumiliki in the mighty name of Jesus. Nguvu ya kumiliki kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes, thank you Lord Jesus. Kijito enizame Baba, asante kwa ajili ya huduma yake. Umemuita tangu enzi, tangu yuko tumboni mwa mama yake ulishamchagua. Ukasema muda huu Bwana utamweka ili kinywa chake ukishike kiwe kazi yake ni kusambaza habari njema. Kazi yake ni kusambaza habari za wokovu. Leo hii ninatamka maisha yake, kila roho inayotumia kazi, inayotumia ajira ambazo zinamtinga kutumika, kuanzia sasa natamka uchumi, watu ambao watamkumbuka kwa karama alionayo, watamkumbuka kama mtumishi, ili wakaheshimu nafasi ambayo Mungu umempa kutumika. Wasio watu ambao wanatinga huduma yake katika jina la Yesu. Nakataa aina yote ya magonjwa ambayo yamepangwa ili yamwaibishe kama mtumishi wa Mungu, yasipate nafasi kwenye maisha yake in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya Ima, asante kwa ajili ya maisha yake. Bwana, hata umwa huo ugonjwa ambao shetani amekusudia umlaze kitandani, na ukemea kwa jina la Yesu, na ukemea kwa jina la Yesu. Kazi yake pia Bwana, muda ambao Mungu umekusudia, kamuinue, kamuinue, kamuheshimishe zaidi, kamuheshimishe zaidi, maisha yake ya uchumi yakabadilike. In the mighty name of Jesus. Nguvu ya kumiliki kwenye miguu, nguvu ya kumiliki kwenye miguu katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Funguka e malango, funguka e malango, funguka e malango katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, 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 in the mighty name of Jesus. Out. Thank you, Lord Jesus. Sasa nisikilize. Mungu amekusudia kukuponya.
Sababu tunavyoongea, nilivyokuangalia nilikuwa naona kama shetani anataka kushughulika na moyo wako. Anataka kushughulika na afya ya moyo. Sawa. Na afya ya moyo. Baada ya muda ungeona kuna muda unaona kama moyo mweke sasa hivi. Kama kuna muda moyo kama kuna kitu, kama mapigo ya moyo yako sawa. Kama unanielewa. Hata sasa hivi hapa nikikwambia fanya shughuli fulani utaona hiyo hali. Kama kitu kiko hapa moyoni. Shetani alikuwa amekusudia aje alete ugonjwa wa moyo. Hapa sasa hivi tunapoongea ni the same case. Hili kitu ambacho shetani anataka kwako. Na hapa tunapoongea ombi kwa Mungu ambalo pia natakiwa nikuombee ni kuhusu swala la mahusiano. Usipate watu ambao sio wanakupotezea muda. Sababu hiki ni kitu ambacho Mungu inabidi aingilie kati. Wengi anakuona kama huyo wa kumpotezea muda. Sio serious. Anakuwa kama anakuja kwa namna fulani, lakini shetani anataka afunge hapo. Kwa natamka kuanzia leo ulipokuja hapa kuendelea, ukapate mahusiano ambayo yatakufikisha unapotakiwa ufike kwa jina la Yesu. Mwanza. Kama yuko
Kwa Mwanza.
wewe unataka sasa hivi kuna ombi lako sasa kwa Mungu wewe mwenyewe binafsi.
Nimeomba sana Mungu anipe mchumba.
Imagine. Ndio kitu ambacho ndio. Kwa sasa hapo Mungu ananiambia kwa sababu shetani mjanja, hata alichokifanya anataka hilo eneo usisimame. Kwa hata mama na baba hilo eneo lina shida. Mama na baba wako pamoja? Hapana. Shetani inabidi tu leo miguu yako itakapoingia kwenye hiyo nyumba Mungu amekupa ukasimame. Na ndio maana nilikuwa naona vile ninavyoongea na huyu, nilikuwa naona moto unatoka kwa huyu na huyu. Anasema Mungu anafanya kitu kikubwa cha ajabu. Naitwa nani? Eliza, wewe? Eliza. Kama namwambia Mungu anafanya kitu cha ajabu. Anamwangalia huyu. Kwa leo kama Elizabeth ambapo alisema mtu mkubwa anaitwa Yohana. Ni wote nyie uzao wenu mkabebe kitu cha tofauti. Mkabebe kitu cha tofauti kwa jina la Yesu. Kitakachotoka humo kikawe mtu mkuu, mpaka Yesu alisema hakuna mkuu zaidi ya Yohana. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Kwa itakuwa hivyo kwako, sawa? Tunashughulika na hilo eneo. Nyumba huyu nao hapa mchumba waje wanao serious, Mungu ataleta mtu wa tofauti. Na kama utaendelea kujiungamanisha na huduma, si huko au kai mbali na hapo. Ukai mbali na hapo.
Ndio niko hapa.
Uko tu hapo. Sasa unaonaje hapa pale nyumbani? Eh? Amen. Kabisa. Wewe mtu pale nyumbani, kwa sababu tukimpa unabii nataka tufuatilie tuone unatumia, si ndio? Eh, kweli tuone mtu anatumia. Na hii issue ya moyo ukiwa hapa nitaona kusaidia, kwa sababu kuna vitu nitakiwa ubadilishe. Yaani mjanja, wewe unajiona kawaida, hii sio kawaida huu mwili, sio kawaida. Sawa? Huu mwili umeficha kitu. Inabidi nikugaide. Kae sawa. Kwa Mungu anakubariki leo na ndoa, jamaa anaanza kukuuguza mpaka anakimbia. Anasema mtu mwenyewe kaje kwangu. Sawa? Kwa nafasi yako. Bwana, ninamwombea Elizabeth miguu yake atakaporudi nyumbani leo awe wa tofauti, miguu yake ikaanze kumiliki. Yoyote ambaye ataongea naye, iwe kwa simu, kwa namna yoyote, wanaomtumia message, wanaomtafuta, kwa jina la Yesu, wanapoonana naye waone mama wa nyumba, sio binti wa kumpotezea muda, waone mama ambaye anaweza kujenga nyumba kwa jina la Yesu. Ninafuta kila deni kwenye maisha yake, deni lolote ambalo aliweka hata wazazi na mababu, nalifuta kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Thank you Lord Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Nafuta hayo madeni. Nafuta. Huyu sio kuishi kwenye nyumba ambayo itavunjika. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana kamheshimishe. The mighty name of Jesus. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. In Jesus name. Pigie makofi. Wale ambao mmeshamaliza sasa mnaweza kurudi kule wale wakazi. Sababu ni la umuhimu sana. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya Elizabeth. Wewe pia nimeshaongea kuhusu uzao wa tumbo lako, kwa sababu hicho ni kitu ambacho unajua kuna mtu anaweza kaa anapenda kitu. Mimi nadhani sina data ni kamera.
Mtu unaweza kuwa unakitamani kila kitu watu hawaelewi unatamani kwa. Unaweza kuwa unaugua na kitu lakini watu hawaelewi, wanaona kama umeridhika tu hivyo. Kwanza kabisa huyu nimemwangalia tu macho hivi, nikaona mtumishi kikubwa, siongei kidogo. Kuna sauti ya Mungu imejificha humu ndani. Ndio maana nikamuuliza swali moja, unatumika? Akasema nishaikuwa. Kwa hiyo sio kwamba shetani analeta watu wanaomchelewesha. Kama mnanielewa? Sababu hata sasa hivi huna uhakika na mahusiano ulionayo. Sasa hivi tukisema ni kipi ambacho nataka Mungu akufanyie? Mungu anahitaji Mungu ambaye anaeleweka. Akisema mume hapo kinaambatana na uzao. Jenga familia. Sababu hauna mtoto. Hicho ndio ambacho tunazungumza naye. Haleluya. Ninapokumwagia maji leo. Kwanza kabisa namuona huyu dada hapo. Wewe mimi ni baba sawa. Huyu dada. Hii sura sio ya kwako. Baada ya Mungu kurejesha utukufu wake, alisharejesha kwenye maisha yake. Sio hivi. Yaani kuhusu kuume sio swala la yeye kuomba, ni swala la yeye kuchagua. Yaani inabidi achague yupi Bwana unataka ni sio aombe aje. Shetani alivyo mjanja, angalia na jina la Yesu leo nafuta hiyo kwa jina la Yesu. Haijalishi kwenye historia yako kuna nini ambacho kilisababisha ili deni. Ninafuta kwa jina la Yesu. Ninalifuta kwa jina la Yesu. Kila ambaye alikuchukulia, kila ambaye alikuacha, baada ya leo Mungu atakubadilisha. Na kitu ulicho nacho ndani kianze kutoka. Kwa jina la Yesu. Unataka
Baba leo ana kidogo, lakini wanamuita yupo Mbeya.
Na nini connection? Sababu nimekumbusha naambia omba pia kuhusu Mbeya.
Hakuna mahusiano.
Hamna mahusiano na Mbeya. Nini shida? Kama kuna kitu cha kuelezea.
Ni sisi baba alishafariki, lakini baba yetu ambaye ni mdogo ndio anayesababisha watoto sisi tunagombana, tuelewane, na ugomvi unaoendelea sasa hivi ni mashamba.
Unaona kama kuna mambo ya urithi hapo. Shamba hilo ulinunua wewe?
Ni mashamba ambayo baba
aliacha baba. Unaona sasa? Kwa maadui. Kwa lugha nyingine wewe kuna vitu unakwama kwenye maisha yako lakini uwezo ilibidi uwe nao wa kiuchumi. Isa.
Kwa sababu hata biashara ambazo mpaka sasa hivi baba hakuna pesa nilolipa. Basi naishia hivyo.
Mtoto anamchelewesha. Yaani anamchukulia kawaida. Na yeye sio kawaida. Naona kibali kikubwa sana kwako. Elizabeth.
Amen.
Kibali kikubwa. Mpaka sasa hivi nakiona kabisa. Kwa anabadilisha maisha. Unageuka kutoka ulikuwa unaenda hivi unageuka sana. Heshima ikarejeshwa kwake kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kila roho ilikuwa inataka itengeneze awe mtu wa kugombana. Mtu wa kugombana kufarakana. Naikemea sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikabadilishwa. Neno langu ni moja. Wengi ndio wanashindaga. Sehemu ambapo Bwana amekupa. Musa aliongea kitu kimoja, amefika toka mahali hapa ni pazuri. Kaa hapo mpaka uone matokeo. Yaani kama nimekupa maneno nimekutabiri, kaa mpaka uone matokeo, kwa sababu ukiwa uone unaweza ukasema mtumishi wa Mungu sijaona bado. Ila ukiondoka ukiwa mbali huko tunajuaje?
Baba, nilikuwa na safari
Niondoke weekend Mbeya, lakini ile Ijumaa kama nilimkuta mtumishi yule pale, nilimkuta na yeye.
Weekend.
Nilikuwa naumwa sana toka Alhamisi, kwa siwezi kunyanyuka ndani. Siku moja napita na gari, roho ilinivuta nije huko, japo nilienda pengine nikaambia sijakwambia uende hapa. Yeye nimekwambia uende kule. Nimekuja hapa unafundisha, nimekaa nje.
Pigie makofi.
Nilikaa sana muda mrefu nje.
Akaa nje. Imagine.
Baadaye nikaingia ndani.
Nilivyoingia ndani, yani kama vile kwa sababu nilikuwa nishafikia tu kwamba siwezi kumtumikia Mungu. Kwa sababu kama mimi ni mwimbaji, sijaanza kuimba leo, ni kama miaka 10.
Imagine miaka 10 ni mwimbaji.
Lakini ilifika wakati nikasema kwa sababu nafanya kazi ya Mungu lakini sioni kama kuna heshima hapa. Kana kama ninachokifanya hakina maana. Nikae nyumbani, na nilikuwa wiki ya kwanza nimekaa nyumbani sijaenda kanisani. Lakini nikasukumwa ndani nifikie hapa. Nilipofika hapa, yani najikuta tu roho inaniambia endelea mbele, endelea mbele.
Hii ni kazi ni Mungu mwenyewe anafanya. Sijaongea naye, mimi ndo mara kwanza tunaongea naye sasa. Nisema nitaongea naye Jumapili ndo leo. Sijaongea naye.
Kwa sababu mamangu hasari, mamangu ni mpika pombe tu wa kawaida. Ila alifika hatua ananiambia, mwanangu, umenyimwa watoto, mume wako amepata ajali, hata kuimba sioni matunda niliyokuwa nayaona tokea mwanzo. Nikakuta naumia kwa sababu yule mama hajaokoka. Ananiambia habari za utumishi wakati yeye ni mtu.
Kuna mpaka mtu ambaye wa nje anakuambia mbona hichi unachofanya ilibidi matokeo kwa. Hey. Yesu. Leo iwe mwisho. Leo maisha ya Elizabeth. Kama kuna mtu unanitazama online na wewe kama mimi leo niko hapa na wahudumie nyie, lakini kuna siku nilishai kulala nje. Kwa nini Mungu asifanye kwa Elizabeth?
Amen.
Kwa nini Mungu asifanye kwa? Mungu anaweza kainua mtu. Kwa Mungu umefika mahali sahihi. Wangapi wanasema tutaambatana naye mpaka mabadiliko yaonekane?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninachomshukuru Mungu, Mungu kanipa hapa watu kwenye huduma ambao hawapotezagi. Hawapotezagi. Tena ni majeshi ambao walipotezi watu. Sawa, labda tu mtu ajifiche.
Amina.
Kwa hiyo jamani, naomba huyu tunamshika mkono. Sawa, unasikia Eliza?
Amen.
Usiogope. Mungu alikusudia wewe.
Amen.
Majibu yako hapa.
Amen.
Itakuwa. Hata huko kuna safari unaenda, unajua kabisa hata uende wapi. Kuna mambo unaenda kwa vile vile. Sio unabadilisha wewe, lakini unaona bado kabisa lango bado limefunga. Ikae hivyo kwako katika jina la Yesu. Pigeni Bwana makofi. Chukua nafasi. Nitaongea na wewe tena, nitazungumza na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unapomuosha miguu ya Elizabeth katika jina la Yesu, mighty name of Jesus. Kila kitu ambacho kinakwamisha huduma yake katika jina la Yesu, kikamwachie kwa jina la Yesu. Kikamwachie kwa jina out in Jesus name. Miguu yake ikamiliki kwa jina la Yesu. Miguu yake ikamiliki kwa jina la Yesu. Yes. Asante Bwana Yesu kwa kurudisha kibali kwenye maisha yake. Asante kwa kurudisha kibali. Yes. Asante Bwana Yesu. Katika jina la Yesu. Kibali kwenye maisha yake. Kibali kwenye maisha yake. Kuanzia sasa hii miguu itatulia. Hii miguu itakapokanyaga mpaka matokeo yatakapoonekana katika jina la Yesu. Hata tangatanga tena. Hata kuwa mtu aliyeshindwa tena. Hata kuwa mtu wa kupotezewa muda tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Thank you Lord Jesus. Asante Bwana Yesu. Hallelujah.
Amen.
Simama sasa niende mbio. Ambao wenyeji tukawa kuja Mungu akaleta kibali kwa mama. Si ndio? Unasema unataka mama? Akusaidia ongeza sasa. Kazi kubwa ambayo ina kipato kizuri. Kwa niaba ya mama yako nitakuonyesha miguu leo. Utakaporudi nyumbani, hakikisha kitu cha kwanza umefika pale umemshika hata mkono mama, mwambie mama, kanisani tumeomba kwa ajili yako. Ile nguvu ambayo Mungu anaiachilia ikaitembee na wewe upate kibali cha kazi, sawa? Chukua nafasi yako. Katika jina la Yesu, napomuosha Felix miguu hii, nabadilisha hatima ya familia yao. Kupungukiwa kusiwe kwao kwa jina la Yesu.
Amen.
Kukosa pesa kusitamkwe kati yao. Bwana ukafungue milango kwa jina la Yesu. Roho ya kupungukiwa isiambatane na mama yake katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Kafunguke kwa jina la Yesu. Yes. Maisha yao Bwana, fungua maisha ya kaka yao, fungua maisha ya baba, fungua maisha ya ndugu kupitia yeye akae kama Musa kwenye familia yake katika jina la Yesu. Lango likafunguke mbele yao. In the name of Jesus. Amen. Pigie Bwana makofi. Baba.
Mbona sijawaosha watoto?
Amen.
Tunakuja sasa hivi. Okay. Ah, okay. Sawa, wameondoka. Is it recorded?
Yes.
Tunazungumza juu ya shetani. Shetani anataka ashambulie maisha yako. Anakuonyesha ni ishara kabisa. Anataka akubomoe, abomoe kile unachojenga, kile kinaishia hapo, kinabomolewa. Lakini tunatamka tofauti kinyume na hiyo. Utajenga kwa jina la Yesu.
Amen.
Maisha yako yatajengeka na kustawi. Hakuna kitu shetani atakubomoa. Hivi ni vitisho tu, lakini havitatimia. Nasema hivi ni vitisho, havitatimia.
Amen.
Mungu ataweka kibali kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Chukua nafasi yako. Njoo na wewe pale, shike na wewe naye tumekutoka tutakunyoosha. Mama Jafet, kwa jina la Yesu ninaachilia nguvu mpya. Ninaachilia nguvu mpya kila unapokwenda, nguvu mpya kwa jina la Yesu. Nguvu mpya kwa jina la Yesu. Hakuna kitu kitabomoka. Hakuna kitu kitabomoka kwenye maisha yako katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Asante Bwana Yesu. Kwa nguvu ya kumiliki. Nguvu ya kumiliki katika jina la Yesu. Yes. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya Mama Jafet. Asante kwa ajili ya huduma ambayo umeweka ndani yake. Kazi aliyoianza Bwana ikakamiliki katika jina la Yesu. Ishara yote mbaya ambayo shetani anaionyesha kwenye maisha yake haitafanikiwa in the mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Bwana, mnamuunganisha mtoto na nguvu kutoka juu. Afya kutoka juu katika jina la Yesu. Miguu ikamilike akiwa mdogo mpaka anapokuwa katika umri mkubwa. The mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Mungu akafungua milango ya uchumi pia kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Milango ya uchumi kwenye maisha yako na nyumba yako kamiliki. Asiwepo mwanamke ambaye anaweza kaingilia nyumba yako. Haijalishi. Mshindi sio yule ambaye hajawahi kuanguka. Mshindi ni yule akianguka anasimama tena.
Amen.
Mshindi sio ambaye hajawahi nini? Kuanguka. Mshindi ni yule ambaye akianguka anafanyaje? Anasimama. Haijalishi nini kimetokea kwenye nyumba yako. Wewe ndio utakuwa umesimama wa mwisho.
Amen.
Wengine wote wataanguka.
Amen.
Shari, ila wewe utasimama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akakupe mtoto mwenye afya. Mtoto mwenye afya. Nyumba yenye afya. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Margaret. Katika jina la Yesu. Frida, ninatamka miguu ikamiliki kila unapokanyaga sehemu ya biashara, ndoa yako kamiliki kwa jina la Yesu. Ninakataa kunyang'anywa kilicho chako. Hakuna kilicho chako utanyang'anywa katika jina la Yesu. Wala madeni haitaambatana na wewe. Kila wanaofuatilia hatua zako hawataweza. Kila agent anayetumwa kwenye maisha yako akudanganye, aje kwa sura ya aina yoyote, ili akubomoe, ili akustagnate, akucheleweshe, hatapata hicho kibali kwenye maisha yako. Hamna aliyekuja kwa nia mbaya atafanikiwa kukuchomoa kwenye agano ambalo umeweka na Mungu katika jina la Yesu. Bwana, kila deni kwenye maisha yake karibu. Kila eneo ambapo kulikuwa na deni pakaribu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu katika jina la Yesu. Kila alama ambayo aliweka, chale yoyote tunafuta kwa jina la Yesu. Kafutwe kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Name of Jesus. Thank you Lord Jesus. Amen. Amen. Imeshafunguliwa. Bwana, asante kwa ajili ya Mama Margaret. Sasa Margaret ataambatana na wewe. Na kukuombea na Margaret tu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa Mungu, kibali ulichompa ulimpa tangu yuko tumboni mwa mama yake. Vita zote alizopitia ambazo zimetengeneza deni kwenye maisha yake, leo tunafuta hilo deni.
Amen.
Kila eneo ambapo bado anazungumziwa anadaiwa, bado anazungumziwa kama ana hatia, kwa jina la Yesu leo tunafuta. Leo tunafuta, tunaweka upya. Hata kuwa na hatia tena. The mighty name of Jesus. Hata eneo lake la kazi, nguvu ya kumiliki kwenye miguu yake. Asante Bwana Yesu kwa kuwa unaenda kutenda afya yake kuanzia sasa tunaenda kuizungushia ulinzi, ngome ya ulinzi. Hakuna mshale utapita hapo. The mighty name of Jesus. Yeyote ambaye alikuja kwako akiwa adui aliyejificha, sasa tunamfarakanisha. Utaona wakifarakana mbele zako katika jina la Yesu. Wanaokuzungumzia vikao vya siri kwa jina la Yesu, kila jina lako atakapolitaja mambo yao yaharibiki. Kila atakapotaja jina lako mambo yao yaharibiki katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus.
Alama yoyote uliyowekewa kama chale hukujua, kwa jina la Yesu tunaifuta, tunaifuta in the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Yes, thank you Lord Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Abadilisha, abadilisha. Kama Bwana alivyoosha miguu wanafunzi wako kwa kupitia kitendo hiki akamiliki. Akamiliki. Kila anachofanya akalipwe sawa na alivyofanya katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Akakumbuke katika kila jambo katika jina la Yesu. Mataifa wamletee mali. Kila kilichoibiwa kwake kikarejeshwe in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Amen. Thank you Lord Jesus. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Naam, baba yuko wapi? Yuko hapa. Wewe utakuwa kwa niaba yake. Ulikuwa na chupa mbili. Yako wapi kwake? Naomba maji ya kwake. Na lazima ni nayo. Tuiko sharp. Kwa jina la Yesu. Hii nyumba Bwana, ikiwa umeniita kwa jina lako, ukaniita kwa ajili ya kujenga, ukaniita kwa ajili ya kuwatetea watu wako. Ninazungumza juu ya hii nyumba. Bwana, agent yoyote anayetumika kudhoofisha hii nyumba, kuanzia sasa ninapomwosha miguu ya kumiliki, kila mara atakapojaribu kubomoa kiuchumi, kwa amani wanataka kuiba kwenye nyumba, wakakutane na moto wa aina tofauti.
Amen.
Amen.
Kuanzia leo wakakutane na moto wa aina tofauti katika jina la Yesu.
Amen.
Huyu mwanaume hatarogeka. Kila mganga atakwenda kujaribu amloge, hatarogeka katika jina la Yesu. Kila aina ya mbinu ya kishirikina watajaribu kumrushia ili wamchukue. Kuanzia leo ninamfungamanisha na hii ndoa, namfungamanisha na hii nyumba katika jina la Yesu.
Amen.
The mighty name of Jesus. Na kila sehemu kulikuwa na kupungukiwa, ninatamka ongezeko, ongezeko. Kusiwe na kupungukiwa tena, kusiwe na njaa katika nyumba hii, kusiwe na misiba katika nyumba hii, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Chukua nafasi yako. Jina la Yesu. Yesu, kibali, kibali huyu Mungu. Kibali huyu atalea hii nyumba kwa namna tofauti. Akashangaze watu jinsi ambavyo nyumba yake ataimudu katika kumiliki katika jina la Yesu. Alama zozote alizowekewa kwenye ndoto tunazifuta kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu ikafute hizo chale. Ukombozi ukafika hapo. Ukombozi ukafika hapo in the mighty name of Jesus. Thank you Lord Jesus. Asante Bwana Yesu. Yes. Osha miguu yake, hata ndoa yake. Hata huyo baba huko aliko, umbali sio kizuizi. Unapomwosha, maana Bwana umesema ni mwili mmoja, na yeye anapokea ukombozi kwa jina la Yesu kwa aliko. Ukombozi hata wa fikra na akili. Atakapomshauri atumie vitu visivyo vya kawaida, ashinde kwa jina la Yesu. Asiweke mdomoni kitu kisicho sahihi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Akawe na heshima katika ndoa yake. Ninampa mama huyo hekima ya kuweza kumshauri, hekima ya kuweza kuzungumza naye, kumfanya ajue hili ndio tumaini na si hamu, katika jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu, afya njema kwa hii nyumba, mtoto akae na afya njema, akakue katika kimo na maarifa katika jina la Yesu. Yes. Akae tegemeo la hii familia. Awe majibu kwenye familia na sio tatizo. Kila ambaye atajaribu kuharibu hatima ya mtoto anapozidi kukua akashindwa kwa jina la Yesu. Amen. Haya maji utachukua kwa niaba yake sasa. Unapoongea naye kwenye simu utakuwa unayatumia wewe sasa. Kwa niaba yake. Lakini anarudi lini? Kama yupo anaweza. Kwa mikono yako sasa naiweka wapi? Wewe utamwambia kaa kama nilivyokaa mimi. Fanyie hivyo hivyo. Alafu natamka maneno unayotaka yatokee.
Mbona kama wawili?
Pigia makofi.
Wawili.
Haleluya. Kazi sio ndogo, nadhani ukombozi mdogo. Muona kazi ilivyokuwa kubwa. Ukombozi sio kazi ndogo. Haleluya. Unapopata wafanye sio wameshachoka. Ndio hiyo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uhai wa huyu mama. Maeneo yote uliyompitisha ambapo pressure ilibidi mchukue umemhifadhi. Ambapo magonjwa ya moyo ilibidi mchukue ukamhifadhi. Si kwa sababu ya ujasiri wake, ni kwa sababu ya neema yako. Hata leo ninapozungumza Mungu, ninatamka uwezo wa kumiliki. Unapomwosha miguu yake akamiliki katika jina la Yesu.
Amen.
Kupitia yeye vyote alivyo navyo mikononi mwake, ninatamka ukombozi. Hakuna roho ya madeni itafuatana naye katika jina la Yesu Kristo.
Hivi kwenye recording iliyopeana kwa vitu kama
Na Anaongezea urefu wa afya na miaka kwenye maisha yake kwa jina la Yesu.
Amen.
The mighty name of Jesus.
Amen.
Chukua nafasi yako. Wale wote waliokuwa wanasubiri kuona mikono yako sasa kwa jina la Yesu wanaenda kutayari, wanaenda kutayari katika jina la Yesu Kristo. Wanaenda kutayari kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Kuanzia sasa hizi hata moto urudi hadi kijijini huko ulikokulia. Moto uende, wajue leo kwamba amebadilika. Wajue leo kuna mabadiliko kwenye miguu yake.
Amen.
Atakapokanyaga atamiliki. Miguu yake ikatoshe kwa jina la Yesu. Miguu yake ikatoshe kwenye hiyo biashara, ikatoshe kwenye hiyo ajira, ikatoshe kwenye hiyo shughuli anayoifanya. The mighty name of Jesus. Asante Bwana Yesu. Kamiliki kwa jina la Yesu. Kamiliki kwa jina la Yesu. Hamna aibu itaambatana na wewe katika jina la Yesu Kristo. Miguu ikadumu katika jina la Yesu. Nyumba yake ikadumu katika jina la Yesu. Watoto wake wakadumu katika jina la
Amen.
Yesu. Halo. Wewe hivi humu kanisani nani anamfahamu mtoto? Unamfahamu? Mtoto amekuwa na bidii sana. Anakuja sana kanisani.
Unakuja na Angel? Angel. Eh. Ndio, umekuja naye? Ah, huyu ni mtoto wa Angel, mama alikuja kule niambia vizuri.
Okay, ni mtoto wake. Alikwambia mama huyu. Wewe umekuja mwenyewe.
Unakuja mwenyewe?
Eh. Ila alikwambia uje na Angel.
Ila huyu mtoto moyo wake wenyewe anapenda kuwa hapa.
Mm.
Amen.
Nimemwona anabidi Jumatano ibada yuko hapa.
Mm.
Amen.
Mungu anakomboa hiyo nyumba kupitia mtoto.
Amen.
Amen.
Mungu akafuta usione wazazi wako wakifarakana kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kila akikuona sura yako kama anataka kugombana, wakatayari.
Mm.
Ukae na utisho wa kimungu na ukakue katika afya njema katika jina la Yesu.
Mm. Mm.
Hautafeli katika maisha.
Mm.
Nasema hautafeli katika maisha.
Amen.
In the mighty name of Jesus. Na unapenda kufanya nini kanisani? Wewe unapenda kuimba au kufanya nini? Unapenda kuimba. Huyo hapo sawa.
Amen.
Huyu unaona dada? Jamani, mkiwa mmepata sehemu muda mnakuja kufanya mazoezi, mnamsogelea. Jumatano ile ikitokea mmehudhuria ibada, huyu anakuwepo. Mnajaribu hata mnamuingiza naye kidogo.
Mm.
Maana mnataka kuna vitu tutaviongea. Kwa hiyo na yeye Mungu akubariki sana. Chukua nafasi yako. Mumlisishe. Haleluya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya uhai wa mtoto. Asante kwa roho ya utumishi iliyo ndani yake. Roho ya kutaka kukujua wewe katika jina la Yesu. Naidumisha hiyo roho ndani yake isipotee. Asije Mungu akachomoa hilo pando jema ndani yake katika jina la Yesu. Kila ugomvi ulio kwenye familia yake, kati ya baba yake na mama yake katika jina la Yesu. Kila atakapomuona yeye, atakapokuwepo, akawe kama utisho machoni pao. Mighty name of Jesus. Thank you Lord Jesus. Kila utakapokanyaga ukamiliki. Kila utakapokanyaga ukamiliki, miguu yako ikamiliki. Hautakuwa miongoni mwa waliokataliwa kwenye maisha katika jina la Yesu Kristo. Afya njema kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa tusaidie kidogo.
Amen.
Mimi naweza mkatulia kwa sababu hamna watu wanakuja kwa. Sogea. Sasa nataka wengine mkatu kwa chini. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya John, kama vile Mungu alivyoanza kukutumia. Kuna mtu alijua huyu dada anaimba. Hatukujua. Ghafla tu chap Mungu kamgusa siku akafumuka. Kama ulivyoanza kutumika hivyo hivyo, kazi njema ikaanza kwenye maisha yako.
Amen.
Na ninaomba juu ya Mungu akajenge nyumba njema kupitia mikono yako.
Amen.
Akajenge ndoa njema kupitia mikono yako.
Amen.
Ukae kimbilio la watu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kila deni kwenye maisha yako, kama kuna mtu anakuongeleaga kwa nia ya deni kwamba huyu mtu ilikuwaga hivi, tunadaiana hivi, ilikuwa hivi, kuanzia leo nafuta kupitia ya maji. Hauna hatia kuanzia leo.
Amen.
Hana hatia kuanzia leo. In the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu. Abadilishe historia yake. Ni kweli kwamba mtetezi wake ni wewe peke yako, wala sio wazazi wake tena, wala sio ndugu tena, ni wewe peke yako. Kama alivyo mwenyewe Bwana, ukasimame naye katika jina la Yesu, ukamtetee pale ambapo anapungua Bwana, ukasimame kumuinua in the mighty name of Jesus, kwa ajili ya huduma aliyoanza kuifanya ndani yake Bwana, ukamheshimisha na kumtunza katika jina la Yesu. Linde na watu wabaya, watu wanaojaribu kuharibu nyota yake njema, wanaojaribu kuiba kilicho ndani yake, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu ninawazuia, ninawazuia. Tumbo lake litazaa watoto wenye afya, ninafungua hilo tumbo likazaa watoto wenye afya, watoto wazima, watumishi katika jina la Yesu, na ndoa yake haitaishia njiani katika jina la Yesu. Hiyo ndoa ambayo Bwana umeachilia kwake katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu.
Naenda kumaliza sasa. Imeenda hadi mpaka tuna muda gani tumeenda sasa? Nafikiri hii tu itakuwa ibada ya tosha. Ni kama clip peke yake ibada ya tosha.
Zaidi ya dakika 40.
40 minutes. Yaani nimesema nafanya mtu aliyokosa leo kurudia tena sijui ni lini. Kaa hapo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto hao, juu ya maisha yao ninatamka afya njema, ninatamka kila mafunzo ya potofu kwenye dunia hii yasiwaathiri. Kila mapokeo potofu ya kishirikina yasiwaathiri katika jina la Yesu. Natamka ujasiri wao watoto wanaojiamini, sio watoto wanaojiona ni wa familia dhaifu, watoto wanaojiona hawafai katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Afya njema, kibali, ukuu katika jina la Yesu. Hekima na maarifa, akili njema katika jina la Yesu. Tumaini njema kwa wazazi wao katika jina la Yesu. Thank you Lord Jesus. Asante Bwana Yesu. Katika jina la Yesu. Kila giza ninaloliona juu yake, kila giza ambalo naliona juu yake, ninalikemea likamwachilie. Likamwachilie katika jina la Yesu. Likamwachilie katika jina la Yesu Kristo. Mighty name of Jesus. Hilo giza limwachilie katika jina la Yesu. Thank you Lord. Thank you Lord. Kila atakapokanyaga kanyaga. In the name of Jesus. Asante Bwana Yesu. Watoto wakae habari njema masikioni pa mataifa. Kila atakaposikia jina lake ikae sifa njema. Katika jina la Yesu, ikae sifa njema. Katika jina la Yesu, ikae sifa njema. Mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Yes, thank you Lord Jesus. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Mighty name of Jesus. Nguvu kaingia kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu. Umnyambiishe na uso. Bwana, ninazungumza juu ya maisha ya Rose, Lucy, Rose, Lucy. Rose ni nani? Lucy katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya maisha yake. Akae tumaini, kainue huduma yake. Kusiwe na roho ya kukata tamaa kwenye maisha yake. Kwa vyovyote vile, chochote alichokipitia kisiwe mwisho, kiwe mwanzo. Ndio kwanza kurasa ya kwanza ya maisha yake imefunuliwa. Zipo kurasa za utukufu na zitamka mbele yake. Kurasa za utukufu mbele yake. Kila deni kwenye maisha yake, kila mahali ambapo anadhani ana hatia, tunafuta hilo deni kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila sehemu ambapo alidhani kwamba pale hatakuwa mtu wa kumsaidia, kuanzia sasa natamka Bwana akamuinulie mtu wake wa nne. Bwana akainue mtu ambaye atasimama na yeye bila kumhesabia hatia katika jina la Yesu, the mighty name of Jesus.
Amen.
Na nyumba njema ikatoke kwake, mahusiano mema yakatoke kwake, sio mahusiano ya kumpotezea muda, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Moyo mkuu kae kwake kutoka keti katika jina la Yesu.
Amen.
Yale ambayo hujayaona kwenye familia yako yataonekana kwenye familia yako. Yale ambayo hujayajua yakaonekana kwako katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Yakaonekana kwenye familia yako katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Nguvu ya kumiliki katika jina la Yesu. Nguvu ya kumiliki katika jina la Yesu. Yes. Yes. Hiyo ardhi ambayo ilitaka kumng'ang'ania, hiyo ardhi ambayo ilitaka kumshikilia, kwa jina la Yesu akatengwe, akawa tofauti. Heshima ikaonekane tena kwake. Heshima ya kitumishi katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo Mungu umembariki toka tumboni mwa mama yake, ukampa akili ya tofauti, Bwana ikamzalia matunda hiyo akili, hiyo busara ikamzalia matunda katika jina la Yesu. Na yoyote ambayo ameweka kifuani ayaseme, yale ambayo amekaa ndani yake katika jina la Yesu, Bwana wewe unayaona na unayajua. Kuanzia sasa ukayape majibu, kayape majibu katika jina la Yesu, kayape majibu katika jina la Yesu. Sio mtu tena wa kupotezewa muda, in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord Jesus. Mtumishi wangu kwa kufikishia mbali. Jesus. Sasa nimefanya hivyo, ningeweza kuwafanyia hivyo wote naombea hapo na kusimamisha na kuhudumia, lakini kwa sababu ya muda. Sababu ningeanza kushughulika na mmoja mpaka afunguke muda. Sasa hivi tu tumechukua dakika 40. Kwa hiyo ningeanza na mmoja. Bado kuna watu hapo ambao najua nikikusimamisha nikaendelea kuhudumia kwenye kundi, ingechukua muda. Mmoja ingekuwa dakika. Bwana, unajua mangapi sauti yako imesikika kwenye moyo wake. Kila kitu kikubwa ulichoweka ndani yake katika jina la Yesu kikaachiliwe kwa mataifa, kisifungwe tena. Hilo deni ambalo ametembea nao likalipwe. Mighty name of Jesus. Huyu sio mnyonge, Huyu sio aliyeshindikana. Huyu sio yule ambaye hawezi akaketishwa miongoni mwa wakuu. Kuanzia sasa atakapopanda hatashuka tena. Atakapopanda hatashuka tena. Kila ambapo anadaiwa, kila ambapo alikosea, ambapo watu wamemshikilia moyoni, wakamwachia kwa jina la Yesu. Hilo deni limelipwa. The mighty name of Jesus. Wakamwachilie. Wakamwachilie kwa jina la Yesu. Wakamwachilie kwa jina la Yesu. Kibali, sifa njema ikatamkwe machoni, masikioni kwa watu. Katika jina la Yesu. Miguu itakapokanyaga ikamiliki. The mighty name of Jesus. Hamna gonjwa ambalo litakaa kwenye mwili huu. In the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Kwa jamani, tunailisha ibada yetu. Hicho ndicho ambacho tulikuwa tunakifanya siku ya leo kwa imani. Haleluya. Nasema kwa imani umewekwa huru. Vingine vyote vitakuwa easy. Kama alivyosema mtangulia, sema atakuwa rahisi. Mtoto ni nini? Rahisi.
Rahisi.
Kazi ni nini?
Rahisi.
Kwa hiyo siku unasema ila mimi kwa ngumu, kwa leo. Sema au ulio online ambao utaangalia video hii, ninakutamkia katika jina la Yesu, mwendo kwenye miguu yako. Mguu wako ukatoshe kwenye urithi wako katika jina la Yesu. Mungu akuhifadhi. Asante kwa kuamini na sisi. Asante kwa kuamini na kufuatilia ibada hii yote mpaka mwisho. Kupitia hiki ulichokiona, maisha yako yakabadilishwe. In the name of Jesus.